Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Nam, waligani ndugu mpenzi mtazamaji wa Middle Simba, once again Mr. MIDDL3DD3 Simba Young au kabisa nsioze nimerudonea Middle Simba, that's my name. So it's better kumwambia rafiki yako, jirani yako, kakako, dadako, mpenzi wako kuwa Middle Simba muda huu yuko on air. Ebana, EBITOKE anataka kuingia sasa anga za Tanasha Donna Oketch. Ukishasikia jina Oketch jua kabisa hapo kuna hatari. Usimuone alivyo shombe shombe vile au ukamdharau. Yule dada anapiga pia. Kama EBITOKE anajihisi yeye ndo bondia pekee kutoka hapa East Africa, basi kitu ambacho atakipata wote mtakishuhudia. Yeye atavamiwa sio kwenye press, nyumbani kwake, alafu atapokea kipigo cha mbwa koko kutoka kwa Tanasha Donna Oketch odhe kutoka 254, na right now yuko nchini Tanzania. Nadhani atakuwa na likizo ndefu sana aliyopewa na NRG Radio. Kumbuka tu ni presenter kutoka uko 254. So EBITOKE anataka kuingia anga za Tanasha, anamtongoza Diamond Platnumz, sio kumtongoza private, anamtongoza hadharani kabisa. Unajua, ndo maana tukahisi huenda ile kitu ikawa kiki, kwa sababu EBITOKE anakuelekea huku ni kubaya, anakuelekea ni kubaya kabisa. Siku ya jana alicomment kwenye moja kati ya picha ambazo Diamond Platnumz alipost, alicomment comment ya kwanza aliandika nikikupata milele nitafurahi, akika emoji ya kopa, nikikupata nitafurahi. Akimpata Diamond Platnumz atafurahi. Akacomment comment ya pili akaandika nakupenda date me. Ni kwamba anatafuta kiki au kweli amehamia au mapenzi yake amehamia kwa Diamond Platnumz? Jamani, EBITOKE kitu gani anakitafuta? Sasa watu wengi sana wamemtukana baada ya kuona hiyo comment yake kwenye post ya Diamond Platnumz na kumwambia ni mtafuta kiki, wengine wakumwambia kwamba hana hadhi pia ya kutembea na Diamond Platnumz, kama ambavyo before alimwambia hana hadhi ya kutembea na Yusuf Mlela, ndo the way ambavyo amemwambia hana hadhi ya kutembea na mtu kama Diamond Platnumz. Ila mapenzi au wazungu wanasema love doesn't ask you why, mapenzi huwa yaulizi kwa nini. Mtu utakapopenda hapo hapo basi umependa, hata kama mtu ni kipofu, hata kama mtu sijui ni kiziwi, hata kama mtu ni kinini, au ukimpenda jua umempenda. Lakini kwa Diamond Platnumz pamoja na EBITOKE, mimi hapo bado sijajua kama kapo itakuwaje, lakini EBITOKE kitu ambacho anakifanya tunashindwa kumuelewa, au kwa sababu ni comedian ndio maana watu tunamchukulia easy, kama ambavyo Yusuf Mlela alikuwa anamchukulia easy. Hapa ndo watu tunakuja kuungana na Yusuf Mlela kwamba huenda kipindi wana date yeye alikuwa serious, lakini EBITOKE I mean yeye alikuwa serious lakini EBITOKE alikuwa serious, na huenda Mlela alikuwa anachukulia easy kwa sababu EBITOKE ni mtu wa comedian. Ndio kitu ambacho kilimwathiri, na wengine tunafikiria mbali zaidi kuhisi huenda issue EBITOKE na Yusuf Mlela basi ilikuwa kiki, kama anatangatanga kiasi hiki basi huenda ilikuwa kiki. Na kama ni kweli, kama ilikuwa sio kiki, kama ni kweli, basi mimi nadiriki kusema kwamba EBITOKE kidogo uwezo wake wa kufikiri ni mdogo. Juzi kati hapa kule Star Times alikuwa na mpenzi wake mpya baada ya kuachana na Mlela, Yusuf Mlela alikuwa na mpenzi wake mpya kule, na alikuwa anatangatanga naye ili Yusuf Mlela amuone. Jamani, ukiachana na mtu wako halafu eti ghafla bin vu uwe na mtu mwingine, jua kabisa wewe unaendeshwa na mawazo, una stress za mapenzi na yule mtu wako bado unamuwaza. That's why ukawa na huyo mtu mwingine, na huyo mtu mwingine ametumia tu chance ya wewe kuachana na mtu wako ili adate na wewe akukwichikwichi, alafu amalize akimbie, lakini wewe bado unampenda yule mtu ambaye mmeachana naye. That's why unatangatanga kiasi hicho. This time around anataka kuzidi kumkomoa Yusuf Mlela kwa kutaka kudate na Diamond Platnumz. Wadau, hicho kitu mnaonaje? Hiyo kapu mnaionaje? Kapu ya Diamond Platnumz pamoja na EBITOKE vipi, inanoga kama nazi au chenga chenga, au EBITOKE anazingua? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Wadau mbalimbali, as I told you before, wamemshambulia EBITOKE baada ya kulazimisha kudate au kuomba au kumtongoza hadharani Diamond Platnumz. Ila bado sijaona comment yoyote ile ya Tanasha Donna Oketch akimjibu EBITOKE. Maybe Anamvutia upepo tu, ili naye pia akamshushia kichapo huko kwake. Yeye amfuate kwenye press wala wapi, anamfuata kwake kumshushia kichapo. Ukiwa unanisikiliza mimi kidogo, hutakiwi kuwa na haraka wala hutakiwi kuwa na mawazo ya kumaliza bando. Inatakiwa ukae ukinisikiliza vizuri kabisa kwenye sehemu tulivu, ukiwa na PC yako, laptop yako, simu yako ya mkononi na kifaa chochote kile ambacho wewe unakitumia kunisikilizia. Inatakiwa ukae sehemu tulivu kabisa, then unisikilize bila haraka yoyote yoyote ile. Haraka ya nini ndugu yangu, wakati kifaa ni chako, simu ni yako, PC ni yako, kompyuta ni yako, haraka ya nini? So kaa tulia, then unisikilize kwa makini kabisa, tupige wote story hivi. Wanakuwa na furaha isiyokuwa ya kawaida tukikaa hivi na kupiga story kadha wa kadha. So story ambayo iko town ndo hii hapo, EBITOKE amemtongoza Diamond Platnumz. Una lipi la kusema juu ya hili? Mshauri chochote kile EBITOKE baada ya kuachana na Yusuf Mlela na kufanya vurugu pale kwa Yusuf Mlela, una kitu gani cha kumshauri EBITOKE baada ya kumtongoza Diamond Platnumz? Ila usisahau kumshauri kwamba Tanasha Donna Oketch anapiga isivyokuwa kawaida, asishangae akaja kupokea kichapo cha mbwa koko kutoka kwa Tanasha Donna Oketch all the kutoka 254. Una kipi cha kumshauri EBITOKE? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Langu jina naitwa Middle Simba, MIDDLE3DD3 Simba Young au kabisa sio zee. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii au sio mazee. Tukianza na Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia natumia jina moja tunalo Middle Simba. Ukinifollow kule au utakumitisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time.
If it's love that you need, you can't take it from me, 'cause I'm the one who's giving it up. And I know it's been hard, but you've made it this far. No, I'm the one who's giving it up.
Asikwambie mtu, kuwa bize na maisha yako wewe mwenyewe inaboa isivyokuwa kawaida. Ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. Kuna watu wanalia kwamba mimi sina connection, mimi huwa sina connection ndio maana sipati video. Hivi unadhani connection ni lijumba au unadhani connection ni gari linatembea basi linakufuata ulipo? No, connection ni application ya Middle Simba na sasa inapatikana Play Store. Unachotakiwa kufanya ni kuingia Play Store, search Middle Simba, application yetu itakuja nzuri kabisa. Download. Ukishamaliza kudownload, fungua. Hapo utakutana na home, udaku pamoja na interview zote ambazo tunazifanya hapa town na matukio yote ambayo yanatokea hapa town. Hapo kwenye home kuna habari zetu au videos zinazopatikana katika YouTube channel yetu. Ukibonyeza zitakupeleka moja kwa moja kwenye YouTube channel yetu ukatazame video. Then kuna udaku. Kama nilivyotangulia kuambia hapo mwanzo kwamba asikwambie mtu, kufuatilia maisha yako mwenyewe inaboa, raha ya maisha ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. So kwenye udaku utapata habari zote za mastaa na watu wengine kibao tu. Unasubiri nini? Kwa mfano, ingia Play Store, download application ya Middle Simba.
WeAreEverywhere.
Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you. Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.